Ambao wamepangiwa mikopo katika awamu ya kwanza ni 10,196 kutoka katika idadi ya wanafunzi waliopata udahili 32,000 katika awamu ya awali, na tayari tumepokea majina mengine 13,000 ambao wamethibitisha udahili wao katika vyuo vingine na wao watapangiwa mikopo katika mikupuo mingine inayofuata. Lakini vile vile leo tumeanza kupeleka pesa vyuoni kwa ajili ya wanafunzi wanaoendelea na masomo ambao ni 93,295, na kiasi cha shilingi bilioni 318.6 zitatumika kwa ajili ya wanafunzi wanaoendelea na masomo kwa mwaka huu. Wakati ambapo kiasi cha shilingi bilioni 108 kitatumika kwa ajili ya wanafunzi 30,000 wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo hawa tuliotoa leo 10,000 ni sehemu ya wanafunzi 30,000 watakaopangiwa mkopo katika mwaka huu wa fedha. Tutaendelea kupanga mikopo kwa wanafunzi wengine kadri ambavyo tunavyokamilisha uchambuzi wa majina ya wanafunzi wanaofanyiwa udahili na kukamilisha taratibu za udahili katika vyuo husika, na tunadhamiria kwamba inapofika mwisho wa mwezi huu, wakati ambapo wanafunzi wanafungua vyuo, fedha za wanafunzi wote zitakuwa zimefika vyuoni na kuwafikia wanafunzi walengwa, wale wanafunzi waliopangiwa mikopo na wenye stahili ya kupata mikopo, wanafunzi wapya na wale wanaoendelea.